Amuru kuhama, nina watoto wadogo, niko karibu kufa. Je, wajukuu wangu nitawaacha wana maisha gani? Maana mnapotukataza kuyarudia yale maneno yanayotukera moyoni, tuulize neno lipi linalotuuma? Maana shamba nataka ninunuliwe kwa milioni 7. Kama mnatukataza kuyarudia maneno, tuko pale pale. Mama, tusaidie, utuone kama sisi watoto wanawake hatutupani, tunashikana mkono. Je, wanaume anaweza kunitoroka, anaenda kuoa mwanamke mwingine, ananiacha analia na familia. Wanaume sio wa kweli siku hizi. Samahani sana wanaume.
Kweli waziri wa ardhi amekuja kuomba kama wananchi wapishwe baada ya kumaliza kulipwa ile mafao yao. Je, tuna vijana wetu wamekosa ajira. Kwa hiyo hii Nyanzaga tunaomba waziri, hao vijana wetu watapata ajira au watakuja wa Kigoma ndo wanufaike kwa ajili ya Nyanzaga?
Naomba serikali yangu nisikilize kuanzia sasa hivi na kilio kwa watu wangu wa Sota. Nalia leo hii serikali inanihamisha. Kwa nini bei nalipa bei ndogo? Niende nikaishi wapi? Au yeye serikali kama ilizaminia kwamba serikali ili kusudi ile muwekeshaji aje kwenye ardhi yetu, au ngalau serikali itupe bei ya kutosha wananchi wa Sota. Lakini kama serikali inapotupa bei ya nani ya chache, wanasota tunazidi kuumia sana.
Mimi nimelazimishwa kwamba nihame, sikuwa na nia ya kuhama. Sasa nahitaji kwenda kutafuta maeneo mengine. Ukiangalia maeneo mengine yanakuwa na gharama ya juu tofauti na hela ambayo nalipwa hapa milioni 2 kwa heka. Kwa mfano, maeneo jirani kama kijiji cha Ngoma na maeneo yanayozunguka sasa hivi, eneo kulipata la ekari moja utaambiwa labda milioni 15 au milioni 10, na mimi nimelipwa milioni 2 na bado ninaishi na watu na watoto na familia. Je, mimi haki yangu ya kulipwa inakujaje au thamani ya malipo yangu? Alafu kitu kingine, serikali imenilazimisha nihame nipate usumbufu wa kwenda kutafuta eneo, pengine nitahitaji niende Tabora kutafuta eneo la kuishi. Je, huo usumbufu wa kwenda kutafuta hilo eneo serikali itanilipa au nitatumia hela hiyo hiyo?
Inahitaji tulipe kwa soko la bei ya sasa hivi, na ndio maana tukafanya utafiti. Kwa hiyo naomba niseme tumejiridhisha kwamba bei ya soko kwa eka hapa ni milioni 2.
Sasa ni ajabu watu wanasikia kuwa mgodi unakuja kuanza, wanakuja kuanza kutegesha kiasi kwamba wanaingilia hata ule utaratibu ambao wananchi wangeweza tu kuendelea bila mashaka yoyote.
Ninaomba kutumia nafasi hii kuelekeza mwekezaji aanze kazi mara moja, aende sasa akamalize hilo zoezi la valuation na watu walipwe haraka iwezekanavyo, mradi uanze kuendelea bila kikwazo chochote. Kwa wale ambao wana ubishani bado, mtaangalia ngoma inavyoendelea kunguruma, lakini nawaomba mchukue.
Yake na hakuna anayedhulumiwa. Lakini wewe unayekataa bila kuwa na sababu za msingi, na kama una sababu za msingi unatakiwa kusikilizwa. Umesikilizwa lakini hutaki. Mwisho wa siku kutakuwa hakuna namna nyingine yoyote, mgodi utafanya kazi na wale 216 basi tutawaweka pembeni, sheria ya utoaji itafanyika. Siku wakihitaji kuchukua pesa wataenda wachukue, kwa sababu itakuwepo inawasubiri. Ambayo atafikiwa na hasa katika hili la sasa.
Mchakato mzima wa kuchukua maeneo hapa ulifuata sheria zote za nchi, na vile vile kulikuwa kuna timu mbalimbali zenye wataalamu mbalimbali kwenye swala la watu ambao wenye uhitaji maalum.
Akina mama, ninawaomba usije ukazembea ukamwacha baba akafungua akaunti peke yake akawa anasaini peke yake kusanga cha ashiraka utakuta hakuna kitu. Kwa hiyo mnatakiwa, mabenki yanaruhusu kuwa na akaunti ya mke na mume ili hela zitoke, mke anasaini, mume anasaini.
Timu ilikusanya taarifa kutoka katika kila kaya. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba kila kaya ina watu wa aina gani, umri wao na wanahitaji vitu vya aina gani.
Hata kama hujui kuandika, kidole chako alama yako haifanani na mwingine.
Kwa hiyo basi katika mchakato mzima wa hili swala la kuwahamisha watu, hicho kitazingatiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Naomba nitoe tahadhari, wakati tukiwa hapa hapa, kuna mawakili feki wako hapa, wanataka kuwarubuni kwamba katika malipo utakayokuwa unalipwa 10% sijui itaenda wapi, nyingine itafanya nini.
Watasaidia watu wote wenye makundi maalum, kwenye makundi maalum tukijumuisha vilema, wakina mama waliofiwa, wajane, tukijumlisha vile vile wazee sana katika familia, watoto wadogo, wote hao ule mpango umebainisha kabisa jinsi gani watakavyosaidiwa.
Ndugu zangu, mtatapeliwa. Ukikubali kuingia kwa wakili feki unatapeliwa. Dhamira ya serikali ni njema, ni kwa
Mimi ni mlemavu Ambaye nina familia na ninasomesha na ninaishi katika kijiji hiki ambacho mradi huu unaenda kufunguliwa kwa ajili ya manufaa ya wanakijiji. Sasa mimi kama mlemavu bado sijapata uhakika kama pengine naweza nikapata ajira, kwa sababu kuna kazi ambazo hata sisi kama walemavu tunaweza tukafanya katika migodi hii ambayo imekuja katika kijiji chetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana, na sio mimi peke yangu, tupo walemavu wengi ambao wako katika kata hii ya Igalula. Kwa hiyo ninaomba mgodi utakapofunguliwa tusikilizwe sisi kama walemavu na watufikirie sana, kwa sababu ndicho tunachotegemea katika kijiji chetu, ambacho urithi ambao Mungu alitupa katika kijiji chetu.